Nane zimemalizika main fight. Tuambie hali yako, unajionaje na pambano lilikuwaje?
Hali yangu niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata ushindi, lakini vile vile naweza nikasema kiasi nimecheza, lakini sijacheza kwenye kiwango changu kutokana na matatizo yangu nilikuwa nayo, nilikuwa na homa wiki moja iliyopita, kwa hiyo sijacheza kwenye kiwango changu kile ambacho watu wengi wamenizoea. Na mashabiki wangu naomba radhi kwa hilo, kuna changamoto tu imejitokeza, next time nitafanya vizuri zaidi hapo.
Imekuumiza kwamba hujacheza kwenye kiwango chako?
Yes, of course, imeniumiza kutokana na bondia nilocheza naye, yaani hakustahili kumaliza nani, lakini imetokea, basi nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ilikuwa ngumu kuahirisha pambano kutokana na wewe kuwa na shida kiafya?
Kwangu mimi nilishauriwa, lakini mimi nilisema nitacheza. Bahati nzuri nimeweza kushukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kumaliza alhamdulillah, lakini hali yangu kiafya haikuwa sawa.
Ulionekana kama umechoka raundi za mapema, ni mpinzani mgumu ama hiyo shida ya kiafya?
Hapana, shida ya kiafya ndio imenifanyia hivyo, lakini nilisema mpinzani alikuwa normal, ndio maana nimesema mara ya kwanza yaani hakustahili kumaliza, lakini changamoto zangu ndo zimenikwamisha.
Fight yako ya kwanza ukiwa ndani ya Mafia Boxing Promotion, unazungumziaje?
Yes. Naweza nikasema nafurahi kwa Mafia na mwendelezo ni mzuri, sio mbaya. Next time nitakuja na kitu kizuri zaidi hapo.
Tukutarajie lini tena ulingoni baada ya hii?
Promotion ikisha under fight nadhani nitakuwepo.
Kwa kumbukumbu za nyuma kidogo, ulisema kwamba utampatia mpinzani wako nusu ya kile ambacho kitatakiwa kuwa mfukoni kwako. Hii ikoje?
Nilimwahidi na nadhani nitafanya hivyo. After hapa nadhani nitamtafuta, nitampa pesa kama akihitajia kuchukua, mimi niko tayari kumpa, ndio maana nilimwahidi.
Kwa nini ulitoa ahadi hiyo ilhali ulikuwa unajua afya yako haijaimarika?
Cha kwanza nimefanya mazoezi japokuwa na homa, lakini nimefanya mazoezi, nilijiamini niko fit, ndio maana nikaweza kusema hivyo, lakini imetokea alhamdulillah.
Sawa, wakati unaelekea fight, mzee wako kuna kitu chochote alikupa kuelekea fight ama kwenye mazoezi yako?
Cha muhimu mzee alichokuwa anaweza kuniambia ni utulivu na kuweza kumsoma mpinzani, kucheza fight, kuto kusikiliza makelele ya nje basi.
Kwa nini hajaonekana leo?
Na matatizo kidogo ya kiafya na yeye ndio maana ameshindwa kuja.
Mpinzani kama akihitaji mechi ya marudiano, uko tayari?
Kwa wakati mwingine niko tayari kwa sababu mimi mwenyewe sijaridhishwa na nilivyocheza. Kwa hiyo next time akihitaji kurudiana niko tayari.
Shukrani.
Okay.